By the inmate.
Kwingineko, kizaazaa kilizuka baada ya wakazi wa eneo la Huruma na Kiamaiko walivamia afisi za kaunti ya Nairobi katika eneo la Huruma na kutupa taka katika afisi hizo, wakilalama ongezeko la taka katika mtaa wao na kulaumu serikali ya kaunti kutookota taka hizo kwa wakati. Wakazi wanalalamika uvundo unaosambaa katika eneo hilo na kuwakosesha amani wakazi, huko watoto wa shule wakitaabika kufika shuleni na hata kuwa katika hatari ya kupata magonjwa. Inadaiwa kuwa baadhi ya wakazi wamepoteza maisha yao kutokana na ugonjwa wa kolera, sasa wakiitaka serikali ya kaunti ya Nairobi kuwajibika ipasavyo.
Hiyo ukishachukua hiyo. Very many kids are visiting the hospitals around and the records are there. We have very many kids having diarrhea, dysentery, cholera, and all those diseases. So we are demanding because we know that the county government has a budget to work for us as the community. So we demand that Sakaja and Mosiria and Malawi and all those officials in the county government of Nairobi to immediately remove this garbage.
Area yangu kuna watoto watatu wamekufa saa hizi under 5 juu ya diarrhea. Kesi zote zile nimeripoti kwa county kama CHP, nimeripoti kesi za vomiting na diarrhea. In fact nimejaribu ku frontline hii kitu, hakuna mtandao sijaingia, nimetuma picha, nimefanya kila kitu. So ile kitu mi nasema, Kanjo, msitupiganishe na vijana. Kama nyinyi ndio mko supposed kutoa hii takataka, toeni.
Hapa hatutaki hii kitu iko hapa. Kwanza serikali imetuzoea, Kanjo imetuzoea. Tukitaka kuleta maandamano wanakuja na gari mbili tatu, wanalima, wanachukua. Kuna mtu analipwa afanye hii kazi, lakini anatuachia magonjwa, anatuachia disease hapa.
Wakulima wa kahawa nchini wame